Bismillahi rahmani rahim. Wa idha jaaka alladhina yu'minuna biayatina fakul salamun alaykum kataba rabbukum ala nafsihi rahma. Tamassaktu bil islami la bil madhahibi walastu ila ghairi lkitabi bidhahibi. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Kwa nini kila Muislamu anapofanya jambo anasema insha Allah? Ni maswali ambayo yanatujia hapa, basi tuwasaidie kwa mujibu wa Qur'ani. Kwa nini kila Muislamu anapofanya jambo anasema insha Allah? Ndugu zangu wa Kiislamu, jambo hili ni muhimu sana. Kila mtu unaweza ukamsikia barabarani, vipi, tutaonana baadaye insha Allah. Baadaye utakuwepo ofisini insha Allah. Muda mwingine watu wakidhulumiana mitaani utasikia wanaambizana, we ni dhulumu tu insha Allah. Sasa ukimuuliza Sheikh, kwa nini mwasema sema insha Allah? Basi atageuza kile Kiarabu kwa Kiswahili kwamba insha Allah maana yake Mwenyezi Mungu akipenda, ama huwa tunamtanguliza Allah, ni sawa, lakini chanzo chake nini? Maana dini hii ya Uislamu haikuja kwa Kiarabu kwa Kiswahili. Dini hii imekuja na vyanzo. Mfano, tunaswali swalati dhuhuri rakaa nne kwa takbir. Kwa nini tunaswali swala dhuhuri na laasiri kimya kimya? Oh, Mtume ndivyo alivyoswali na ndivyo alivyofundisha, sawa, lakini chanzo chake nini? Shekhe, mtu ajui. Kwa nini swalatul magharibi rakaa mbili tunaswali kwa sauti na rakaa moja tunaswali kwa takbir, yani kimya kimya? Oh, akienda sana atakwambia unajua Mtume amesema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona na swali. Sawa, lakini chanzo chake nini? Mbona Ijumaa tunaswali kwa sauti na ni mchana? Kwa nini adhuhuri na alasiri tunaswali kimya kimya? Sababu nini? Magharibi kwa nini rakaa ya mwisho tunanyamaza? Chanzo nini? Kwa nini swalatul isha rakaa mbili tunaswali kwa sauti na mbili tunanyamaza, ama tunaswali kwa takbir? Chanzo chake nini? Shekhe, mtu ajui. Kwa nini wanawake wa Kiislamu hawaendi kuzika makabrini? Oh, Mtume kakataza. Sawa, sababu nini? Shekhe, mtu ajui. Sasa wakati ya kwamba Mtume amefanya hajafanya, ameamrisha hajaamrisha, misingi ya dini yako utakuwa huijui. Sasa tufahamishane kidogo, kwa nini kila Muislamu anapofanya jambo anasema insha Allah. Tunasema insha Allah kwa sababu zifuatazo. Chanzo chake ni hiki: Makuraishi walikuwa hawaamini utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walikuwa naamini bwana Mtume kutangaza utume anatafuta umaarufu na cheo. Makuraishi wakataka kitu kitakachowathibitishia wao huyu Muhammad ibn Abdullah ni mtume kweli ama feki ama ni muongo. Ikabidi waende kwa Mayahudi, kwa kuwa Mayahudi wao wamejiwa na manabii wengi, wanaweza wakawa na ufumbuzi wa swala hilo. Makuraishi walipofika kwa Mayahudi wakawaambia, jamani, sisi tumekuja hapa, kuna mtu Maka anaitwa Muhammad. Huyu jamaa alipokuwa mdogo alikuwa si mtume, ila kawa mkubwa anadai utume. Ili jambo kidogo sisi watu wa Maka limetuchanganya. Wenzetu nyinyi Mayahudi mna uzoefu wa manabii, mna experience ya manabii. Mtihani gani tukampe yule Muhammad ili kuona ni mtume kweli ama muongo? Sikiliza, kwa nini kila Muislamu anapofanya jambo anasema insha Allah. Ili kuanzia Mayahudi wakawaambia Makuraishi, ili kugundua ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah ni jambo rahisi sana. Sheikh, hilo jambo dogo, mnapata shida na hilo Sheikh, hilo ni jambo dogo sana. Nendeni mkamuulize maswali manne huyo Muhammad.
Haya maswali manne mkimuuliza, akijibu maswali yote manne si mtume, ni muongo. Na asipojibu maswali yote manne pia sio mtume. Sikiliza kwa nini kila Muislamu anapofanya jambo anasema insha Allah. Ili kuanzia mtihani huu ulioaridhisha sana Makuraishi ya kwamba ule bwana Muhammadi huwa anajifanya kila kitu yeye anajua. Sasa tumeambiwa tukamuulize maswali manne. Kwenye haya maswali manne, akijibu maswali yote manne si mtume, ni muongo, na asipojibu maswali yote manne pia sio mtume. Wakasema mtihani ndio wenyewe, huyu jamaa kweli akichomoka hapa shekhe mtume. Lakini Makuraishi wakawauliza Mayahudi, ili awe na sifa ya utume anatakiwa afanyeje? Mayahudi wakawaambia Makuraishi, ili kugundua ya kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, inabidi kwenye haya maswali manne ajibu baadhi ya maswali na baadhi ya maswali ashindwe majibu yake, ndipo atakuwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Makuraishi wakaenda mpaka mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia Bwana Mtume Muhammad, kwa kweli sisi ndo Makuraishi wenyewe tumetangaza rasmi wewe ni mtume wa Allah, na atakayekupinga kuanzia sasa sisi tutapambana naye hadi kifo. Hii ilikuwa lugha ya kinafiki ya kumsifia mtu kumbe adui. Ndio maana umeambiwa siku zote adui yako kaa karibu naye. Sheikh, adui usimkimbie, adui kaa karibu naye. Na mara nyingi unapokutana na adui yako uwe na kawaida ya kumsifia sifia. Sheikh, kama adui yako ni shekhe, kila ukimuona mwambie Sheikh, salamu alaykum. Kwa kweli katika mashekhe ambao mimi nikiwaona nasikia raha, shekhe ni wewe. Wakati huna raha yoyote, unajua kabisa huyu anakufanyia vipande, huyu anakupasulia nazi, anakuchinjia paka, lakini bado mwambie kwamba shekhe, nikikuona shekhe nasikia raha. Mpaka mwenyewe atashangaa kwamba madhila yote ninayomfanyia, lakini bado anaona raha kuniona. Shekhe mwenyewe uadui wake ataumaliza mwenyewe. Shekhe, adui usimkimbie, kaa karibu naye. Lakini wakamwambia Bwana Mtume, japo tumekusifia, tuna maswali manne twaomba tukuulize. Mtume akanyamaza, akasema ulizeni maswali yenu. Wakamuuliza swali la kwanza, mata saa, tuambie kiyama kitakuwa lini? Mtume akanyamaza, akasema ulizeni swali la pili. Wakamuuliza manu huwa Dhulqarnaini, tuambie Dhulqarnaini ni nani? Mtume akanyamaza, akasema ulizeni swali la tatu. Wakamuuliza ma huwa ruh, roho ni kitu gani? Tuambie. Mtume akanyamaza, akasema ulizeni swali la nne. Wakamuuliza man huwa ashabul kaf, tuambie ashabul kafi ni akina nani? Ni maswali manne aliulizwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikiliza, kwa nini kila Muislamu anapofanya jambo anasema insha Allah? Ili kuanzia Mtume baada ya kuulizwa haya maswali manne akawaambia Makuraishi, jamani, kwa maswali yenu yote manne nendeni mje kesho nikupeni majibu. Wale watu wakaondoka. Mtume anasema waende waje kesho, kwa kujua malaika Jibril atakapokuja atakuja na majibu ya maswali manne, kama vile Qur'an inavyotueleza katika sura ya 53 aya ya 3 na ya 4, surati An-Najm. Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza kwamba wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyi yuha. Yeye Bwana Mtume alikuwa hasemi, hazungumzi kwa tamaa nafsi yake, bali ni wahai kutoka kwa Allah, anasubiri wahai kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sura 53 aya ya 3 na ya 4. Lakini kwa bahati mbaya siku hiyo malaika Jibril hakuonekana. Sheikh, mchana hakuja na usiku pia hakuja. Asubuhi jamaa akaja, bwana, tumekuja kuchukua majibu ya maswali yetu. Mtume akasema kesho njooni mchukue majibu. Jamaa akaondoka. Mchana na usiku wake pia Jibril hakuteremka. Asubuhi jamaa akaja, bwana, tumekuja kuchukua majibu ya maswali yetu. Mtume akasema kesho njooni mchukue majibu.
Jamaa akaondoka. Mchana pia na usiku wake Jibril hakuonekana. Asubuhi jamaa wakaja, bwana, tumekuja kuchukua majibu ya maswali yetu. Mtume akasema kesho njooni mchukue majibu. Ndugu zangu, kesho ikazaa kesho, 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 ikapita siku 15, maswali manne hayajajibiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, laiti kwamba ingelikuwa dunia yetu ya sasa ya sayansi teke inawajia, uulizwe swali msikitini alafu waambie watu jamani, majibu kesho, mkaondoka. Kesho mkaja, Sheikh, swali letu la jana majibu yake namna gani? Jamani, kesho, mkaondoka. Siku ya tatu mkaja, Sheikh, swali letu la juzi majibu yake namna gani? Jamani, kesho. Siku tatu tu za maizi. Ah, shekhe, utaona watu wanapishana hapo mlangoni hapo wakiambizana, hapo hamna kitu, hapo hamna kitu. Yule sio shekhe, ule shehena tu katika mashekhe yule hayumo. Yani swali dogo tu anakuwa kesho kesho, hajui chochote wala lolote. Si tunataka ukiwa shekhe ukiulizwa swali jibu papo kwa hapo. Sasa kesho kesho wewe shehe gani? Lakini mtume wa Allah siku 15 maswali manne hajajibu. Makureshi wakawa wanajiuliza, huyu Muhammad mbona mjanja mjanja, kila tukija kesho, kila tukija kesho, si awe muwazi tuone ya kwamba huyu si mtume, huyu feki. Na wale Waislamu walokuwa tayari wamemkubali bwana mtume wakawa wanajiuliza, ah, bwana mtume hawa watu kila wakimjia anawaambia kesho, kila wakija anasema kesho, si hawajibu? Na kama hajui aseme mimi sijui. Watafanya nini? Wakileta vurugu utapambana nao bila kujua. Akijibu maswali yote manne si mtume, na asipojibu maswali yote manne pia sio mtume. Siku ya 16 ndipo malaika Jibril akateremka na aya iliyopo katika Suratil Kahf, ni sura ya 18 aya 23 na 24. Allah akitueleza kwamba wala takulanna li shay'in inni fa'ilu dhalika ghada. Muhammad, usithubutu tena kusema katika jambo eti ya kwamba tafanya kesho, illa ayasha Allah, sema akitaka Mwenyezi Mungu tafanya jambo hilo ama takujibuni. Wale watu walivyofika mbele ya bwana mtume, mtume akawaambia ya kwamba insha Allah kesho tajibu maswali yenu. Wale watu walivyofika mbele bwana mtume alivyosema ya kwamba insha Allah kesho tajibu maswali yenu, malaika Jibril akateremka na majibu ya maswali manne. Wale watu walivyofika mbele ya bwana mtume, mtume akaanza kujibu swali moja baada ya jingine. Wakamuuliza mata saa, kiyama kitakuwa lini? Mtume akawajibu hakuna mwenye kujua lini kiyama kitakuwa isipokuwa Allah peke yake ndiye anayejua. Wakamuuliza man huwa Dhulkarnaini, tuambie Dhulkarnaini ni nani? Mtume akajibu ya kwamba huyu ni mcha Mungu, mcha Mungu ambao katika mashariki hadi magharibi, katika enzi zake hapakuwepo na mcha Mungu zaidi ya Dhulkarnaini enzi hizo, na sio mtume. Dhulkarnaini sio mtume. Wakamuuliza ma huwa ruh, roho ni kitu gani? Wayasalunaka ani ruh qul ruhu min amri rabbi wama utitu min alilmi illa qalil. Wakikuuliza habari za roho Muhammad, waambie habari za roho ni ilmu ya Mwenyezi Mungu. Sisi wanadamu hatukupewa ilmu isipokuwa elimu yetu sisi ndogo. Wakamuuliza man huwa ashabul kaf, tuambie ashabul kafi ni akina nani? Mtume akajibu hawa ni vijana saba walikimbia mji wao wakenda kujificha kwenye pango, wakalala usingizi pangoni miaka 309. Ndio viumbe wa kwanza kulala kwa muda mrefu. Mimi na wewe tukilala tunaamka asubuhi na mtu anajinyoosha kalala sana, lakini jamaa wamelala hadi kuamka kwao miaka 309. Chooni hawajaenda, hawajala, hawajanywa, na walivyoamka tu cha kwanza wakasema jamani, njaa. Sheikh, toka tumelala jana mpaka sasa hatujala. Kila mmoja ajisachi, mwenye shilingi mbili tatu, mtu mmoja akimbie sokoni. Wao wanajua jana, kumbe wana miaka 309 wamelala. Mtume akajibu maswali mawili, swali la Dhulkarnaini na swali la Ashabul Kahf, na maswali mawili, swali la Kiyama na swali la roho. Mtume akasema haya maswali mawili sijui majibu yake. Ndipo wale Makuraishi wakawa wenye kusadiki ya kwamba kweli huyu Muhammad ibn Abdullah ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kuanzia hapo ikawa kila Muislamu anapotaka kufanya jambo lazima aseme insha Allah. Sema insha Allah.